Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
H Baba cha kwanza ana njaa, cha pili ana stress. Unajua njaa ukichanganya na stress unapata bomu. H Baba cha kwanza ana njaa, cha pili ana stress. Unajua njaa ukichanganya na stress unapata bomu. Cha tatu ana shida. Cha nne kapoteza mwelekeo. Cha tano kwenye sanaa tumemsahau, hayupo, muda wake ulipita.
H Baba huyo
H Baba muda wake kwenye sanaa ulipita. Hayupo kabisa kwenye game. Kwa hiyo anakuja kumharibia huyu mtoto sasa hivi ambaye sasa hivi ana trend hii ya trend naye. Kama unafanya mziki, fanya mziki mzuri basi watu wataupenda. Lakini sio unakwenda unatukana wakubwa zako, anamtukana Diamond. Kweli? Ina make sense? Hai make sense.
anamtukana baba lao.
Anamtukana baba lao. Na wakati sasa hivi, yani inaweza ikafika kipindi wewe ukaenda nje yani. Sawa, ukauliza unatokea nchi gani? Ukanyanyua picha ya Diamond ukaonyesha sasa anatokea Tanzania huyo. Anaenda Diamond sasa hivi ni kama bendera yani, ukisimama ukiangalia unaona hii hapa Bongo, hii Tanzania. Iko hivyo. Sasa huyu H Baba alitamba, H Baba, mziki wa H Baba mimi yani unajua H Baba nikawa sawa sana babu yangu. Na ndio maana sasa kumuongelea vibaya kwa sababu yule kwanza ana umri kama babu yangu, babu yangu mzaa bibi. Unaona? Kwa hiyo amepoteza mwelekeo na mziki wake ule akina Mbaraka kipindi kile, Mbaraka Mwinshehe. Mziki wa H Baba ni level za kina Mbaraka kipindi hicho. Mbaraka hatunaye tena. Na H Baba tu ile kukaa hivi kujitunza vizuri ndio maana tunaye, lakini umri wake ule pale yeye mwenyewe tusingekuwa naye. Anakuja sasa hivi kumtukana baba yake. Ni H Baba sasa hivi ana biashara zingine, naye atakuwa mcheza kamari kama mwenzake Baba Levo. Wale wote wa magambla. Yule sio msanii wa mzee. H Baba akatoa nyimbo gani ya kuimba? Anaimba nini? Staili anazoimba H Baba ni za mwaka 1973 mwezi wa 7 ndio staili anazoimba H Baba. Sasa hivi anaimba nini kitu cha kueleweka? Huyu amekuja tu kupiga piga kelele watu wamwangalia, kumbe huyu naye yupo. Lakini vijana waache wafanye kazi. Acha Diamond afanye kazi, amuache na Harmonize pia afanye kazi, atamharibia mtoto watu ana future huyu bado.
Lakini si inasemekana kwamba sasa hivi H Baba ndio chawa wa Harmonize Konde Boy, kijana kutoka Tandahimba.
Hiyo H Baba ndo anajidhalilisha yeye mwenyewe kwa umri alionao ule wa babu yangu na mziki alicho yani H Baba kama anataka heshima akae kimya. La sivyo tutamnyang'anya na ile heshima ya bubu kanizalia, bubu kanizalia, tutamnyang'anya ile heshima kwa sababu kitendo cha msanii mkubwa kama yule kwenda kujiita chawa wa mtu na ukubwa wake ule aliokuwa nao, anajishusha na anajidhalilisha. H Baba hatakiwi kufanya yale mambo. Atulie, tumpe heshima. Mbona Afande Sele katulia zake Morogoro? Akachokonoa siasa kidogo, akachokonoa siasa, watu wakamwambia wewe mambo hayaendi hivyo, acha kupaga, mambo hayaendi hivyo. Katulia Afande yule pale, Mfalme King yuko Morogoro sasa hivi na biashara zake za samaki sijui za nini, maisha yake yanaendelea na biashara zake. Na Mindu anavua samaki Mindu. Mindu kuna samaki, mimi Morogoro nimekaa, Mindu kuna samaki pale anavua na shambani, akafungua na bustani yake inaitwa Peponi Camp, unaenda peponi unakula upepo. Si huyo bwana, maisha yanaenda.
Kwa hiyo H Baba inatakiwa awe mtulivu kama Afande Sele ambaye ni mkongwe wa game ya muziki wa Bongo Flava, yuko kwao Morogoro.
H Baba hana kazi ya kufanya na ndio maana anakaa kulumbana lumbana na watu huku mtandaoni. Tulishamsahau. Shida yake yeye tu tujue yupo, lakini hana impact. Nani atampa show H Baba? Anaimba nini? Labda anachora picha, achore, aoneshe aje na sanaa mpya ya uchoraji.
Jamaa nakwambia kwamba endapo kama ikitokea show, yani H Baba akipata show anajaza sana, waga napiga huko Mwanza. Show za show kama show.
Anajaza nini? Anajaza maji kwenye mashabiki gani?
Mashabiki.
Labda mashabiki. Yeye si mcheza mpira nasikiaga.
H Baba.
Labda anajaza mashabiki wa kwenda kuangalia mpira uwanjani. Sio mziki. Mziki sisi tunaujua na tunaufuatilia. Mziki gani? Huu tunaosikiliza sisi? Show gani? Show gani? H Baba na staili zake za kucheza kama Mr Nice zile hivi hivi. Miaka yote sisi tunaangalia kitu kimoja kama mtu anacheza kama feni mbovu. Miaka yote sisi tunaangalia mafeni mabovu. Hakuna kitu kama hicho. Mziki huko hivyo. We angalia show inayopigwa na Diamond stejini pale. Unaona ile balaa lile? Hapa kuna Iyobo, hapa sijui kuna Zungu, hapa sijui kuna nani. Balaa.
Na Zuchu sukari.
We. Yaani Zuchu peke yake nyimbo yake unaweza ukakoroga kwenye chai ambayo ina sukari na sukari ikapatikana watu wakanywa.
H Baba na Zuchu nani mkali? H Baba na Zuchu.
Sasa H Baba huwezi kumfananisha na Zuchu. H Baba mfananishe na Sangala wanaopatikana Mwanza.
Sato au?
Sato. Ndio wewe umfananishe na Sato. Lakini usimfananishe na Zuchu.
H Baba anakuambia kwamba hata ile sukari ya Zuchu sio ngoma halali ya Zuchu, yani ni ngoma kama muondoko fulani hivi.
Kwanza muulize ni H Baba sukari anaijua? Sukari anaijua? Muulize, anaijua sukari na kazi yake nini na sukari anaijua? Unaweza kukuta buku la kununua sukari hana yule.
H Baba huyo.
Huyo huyo H Baba, yaani H Baba anaongea ni stress, hana hela. Yule H Baba hata muende nyumbani kwake mkakague jikoni hamna sukari mle ndani, sukari anaijua. Unajua kitu ukiongea ukiwa unakijua.
H Baba anakuambia kwamba kuna baadhi ya watu wamejitokeza kwamba wanakusema kwamba Harmonize hana pesa sio nini na nini. Sasa H Baba niko hapa nasema kwamba Harmonize pesa anazo, mnasemaje sasa?
Mwenyewe H Baba hela hana. Yeye anatafuta kurudi mjini.
H Baba anatafuta kurudi mjini.
Akikaa na Harmonize pale, meneja wake yule Jembe akasema haya sasa kuleni lunch, akaitwa Mama Amina pale akawasambazia zile sahani na H Baba akapigwa sahani yake moja pale, akitoka anaenda kuongea ongea huko mtaani. Njaa hizi. Amwache Diamond afanye kazi bana. Na pia H Baba ajitenge na Harmonize, Harmonize ana future, H Baba anamharibia. Kaka na njaa, upepe kale yupi jamani? Koffi Olomide, Kofi si anakuja kila siku, kwa nini hata Kofi hata Mopao kuja kumtaja kidogo H Baba akamtaja hajawahi hata kumtaja, anamtaja Nandy jamani. Kwa hiyo ina maana Nandy uko juu kuzidi H Baba.
Mzee H Baba kwa hiki kitu ambacho anakifanya kitampa kweli manufaa kwa pale kwa Harmonize Konde Boy?
Hapana, H Baba kwanza kashajiharibia sana. Kuna watu walikuwa wana heshima, washamwekea ile heshima. Unaona? Kwa hiyo ile heshima watu wameanza kuitoa kipindi kile, kwa sababu msanii mkubwa kama yule alitakiwa kustaafu kwa heshima, akae kimya pembeni chini atulie. Lakini leo hii yeye ndo anaenda akiongea anajiita chawa. Kweli msanii kwa mfano kama Diamond leo aanze kujiita chawa wa mtu, kweli jamani, si heshima itashuka? Ndio hivyo, akae atulie. H Baba mwezi kumuona hata endorsement hata moja anayo, huwezi kumpata.
Hata madili.
Kwa mfano mimi ni balozi comedy, nafanya comedy, natulia zangu, nafanya comedy, natulia, nikapewa balozi kwa hii kampuni inaitwa Wakanda, inapatikana Play Store. Imetengenezwa na kampuni moja ambayo inaitwa Kemet Kingdom ambayo imesajiliwa South Africa, lakini sasa hivi iko Switzerland. Wametengeneza hii application ambayo application ukienda Play Store au App Store ukiandika Wakanda inakuletea logo kama hii. Hii ni application ya watu kuchati, kubadilishana mawazo, kusocialize, lakini pia una uwezo wa kutuma pesa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa hawa ndio watu ambao nafanya nao kazi. Tena kwa gharama nafuu kabisa. Ukituma laki, makato ni madogo mno, yani namaanisha rate nzuri kwa wale watu ambao wanatuma mara kwa mara. Kwa hiyo ni application pekee yake ambayo ina rate ndogo. Umeona, ndio nafanya kazi na kampuni kama hii. Ni sisi ni wasanii, walituona wakasema okay, tufanyeni kazi hivyo. Lakini sasa unapofanya mambo ya ajabu inakuwa ni ngumu kupata endorsements kama hizi. Ni ngumu sana.
H Baba vipi akutafuta ili muweze kuungana pamoja kwenye hii Wakanda?
Hapana, mimi nikiwa kama ndo balozi mkuu wa Wakanda Tanzania sidhani kama naweza nikazungumza chochote na H Baba. Labda aache kujiita chawa, aache kumponda Diamond, aache kumchafulia Harmonize. Kwa sababu watu wanaweza wakafikiria yeye ndo anamsupport Harmonize, anamkuza Harmonize, kumbe yeye ndo anamchafua. Inaonekana Harmonize anatembea na genge la wahuni. Amejipa usemaji. Harmonize hawezi kumpa usemaji yule vile namna ile.
H Baba.
Kwanza ushakumuona kamuongelea. Hata siku moja hawezi kumuongelea. Ushakuona hata kapiga naye picha hivi anaposti yeye mwenyewe. H Baba ndo anajipigisha selfie anaenda kuposti.
Wewe H Baba ndio unajipeleka kwa Harmonize.
Anajipeleka ndio, na hata sidhani hata ndani Mungu sebleni kwa Harmonize anakaaga nje yule.
Unamkaribisha nje, hawataka ingie ndani.
Hawa ndani aende akachafue makochi. Kwa tabia kama zile. Tunaweza kuondoka hata na remote.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.